Habari za wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini na yale yote yaliyotokea nje ya jiji la Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chekanae na kwanza ni muktasari wake. Serikali imesema itaanzisha baraza la Bar Judicial Committee mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu ili kumaliza kesi zote zinazohusu ardhi zilizorundikwa kuanzia mwaka 2009 mpaka hivi sasa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi Tanzania limewataka wananchi kutopanda pikipiki bila kuvaa kofia ngumu ili kujiepusha na ajali. Tunaanza na habari kamili. Serikali imesema itaanzisha baraza la Bar Judicial Committee mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu ili kumaliza kesi zote zinazohusu ardhi zilizorundikwa kuanzia mwaka 2009 mpaka hivi sasa. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Sheria na Katiba Bi Angela Kairuki wakati akijibu swali la mbunge wa Rombo Bwana Joseph Selasini lililouliza ni lini serikali itamaliza kesi bandia zilizorundikana mahakamani hapa Tanzania. Amesema baraza hili litawakutanisha mawakili wote na kupitia kwa kina kesi zote ili kujua ni namna gani wataweza kulitatua tatizo hilo ambalo linaikabili nchi nzima.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selasini, mbunge wa Rombo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Selasini ametaka kujua ni lini serikali itafanya utafiti wa kufahamu kesi zilizoonekana katika mahakama zetu na ambazo zinaonekana labda ni bandia kama hii ya mji wa Himo. Napenda tu Mheshimiwa Naibu Spika kuliarifu bunge lako tukufu kwamba serikali kupitia mahakama iko katika mpango wa kufanya uchambuzi kesi zote zilizoko mahakamani, kuzipitia kwa kina, kuangalia zimewasilishwa mahakamani hapo mwaka gani. Lakini si hilo tu, tuna mpango kuanzia mwaka huu mwezi huu Julai mwaka 2013 kuanza na mji wa Arusha, mji wa Mwanza pamoja na mji wa Dar es Salaam. Tunaanzisha kamati inayoitwa Bench Bar Judiciary Committee. Katika kamati hii tutakaa uongozi wa mahakama pamoja na uongozi wa mawakili ili kupitia kesi zote na kuwapa taarifa kwa wale mawakili ambao wanajulikana kwa kuweka mapingamizi mahakamani, watataarifiwa mbele ya mawakili wenzao ili waone kama kweli ni sahihi kesi hizi kupigwa danadana kwa muda mrefu kama ambavyo umeeleza. Lakini si hiyo tu, ukiangalia katika mahakama Kuu kitengo cha ardhi, hivi sasa jana tarehe 24 tumeshaanza vikao vya mahakama katika mkoa wa Mtwara, katika mkoa wa Tanga na katika mkoa wa Mwanza. Lakini si hiyo tu, tunaandaa program nchi nzima na tutaweka kalenda hiyo wazi kabisa ili tuweze kumaliza kesi zote zenye mrundikano. Na katika mahakama ya ardhi tayari sasa hivi tumeanza na kesi za mwaka 2009 na tutakuja kwa 2010, 11 mpaka hivi sasa. Asante.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi Tanzania limewataka wananchi kutopanda pikipiki bila kuvaa kofia ngumu ili kujiepusha na ajali. Hayo yamesemwa na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Dr. Emmanuel Nchimbi wakati akiwasilisha ripoti maalum kuhusiana na usafiri wa pikipiki hapa nchini. Amesema katika kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2012 jumla ya ajali 5763 zimetokea nchi nzima, ambapo kati ya ajali hizo watu 2024 walipata majeraha na watu 930 walipoteza maisha. Aidha, Dr. Nchimbi amesema ili kupunguza ajali hizo, amewataka wabunge kuhamasisha madereva wa pikipiki kufuata sheria za barabarani kwa kuwa wanafahamu kwa kiasi kikubwa usafiri huo usaidia kupunguza tatizo la usafiri hususan jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 49 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Aprili 2013, naomba kuwasilisha taarifa kuhusu ajali za barabarani zinazotokana na matumizi ya pikipiki nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, matatizo ya ajira kwa vijana, usafiri na usafirishaji nchini ulifanya serikali ikubali kuidhinisha pikipiki za matairi mawili na matairi matatu maarufu kama bajaji kutumika katika biashara ya usafiri na usafirishaji wa abiria nchini. Uamuzi huu ulifanywa ili kuongeza wigo wa ajira kwa vijana ili kuwapa uwezo wa kupata kipato kwa kazi halali. Mheshimiwa Naibu Spika, sote ni mashahidi Wa namna uamuzi huu ulivyosaidia kwa kiasi kikubwa kuwapatia vijana wengi nchini shughuli ya kuwapatia kipato halali na kuwaepusha na uwezekano wa kushawishika kujiingiza katika shughuli haramu ikiwemo uhalifu. Pamoja na kutoa ajira kwa vijana, uamuzi huu wa serikali pia umesaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la usafiri katika maeneo mengi nchini, hasa katika maeneo ambayo usafiri wa magari ya uhakika haupo. Maeneo mengi ambayo magari ya abiria hayawezi kufika sasa yanafikika kirahisi kwa pikipiki. Wananchi wa kipato cha chini wanaweza kutoka eneo moja kwenda jingine kwa gharama nafuu, tofauti na hali ilivyokuwa kabla ya uamuzi huo wa serikali. Aidha, katika miji mingi yenye msongamano mkubwa wa magari barabarani, hususan jiji la Dar es Salaam, pikipiki zinasaidia sana wananchi kuepuka msongamano na kuwahi katika shughuli zao za kujipatia kipato na kurejea majumbani kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo mambo mengi mema siku zote hayakosi changamoto, matumizi ya pikipiki katika usafirishaji wa abiria yanakabiliwa na changamoto mbalimbali, ambapo kubwa kuliko zote ni ajali nyingi za barabarani zinazohusisha pikipiki. Matumizi ya pikipiki nchini yamesababisha ongezeko kubwa sana la ajali za barabarani ambazo zimegharimu maisha ya Watanzania wenzetu wengi sana. Pamoja na upotevu wa maisha, ajali hizi zimesababisha ulemavu wa kudumu kwa watu wengi na kupoteza viungo vyao na kuwafanya wawe tegemezi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi nchini, katika kipindi cha kuanzia Januari 2012 hadi kufikia mwezi Mei 2013, idadi ya pikipiki zilizosajiliwa nchi nzima ilikuwa 10,036. Mikoa inayoongoza kwa wingi wa pikipiki kwa mujibu wa takwimu hizi ni jiji la Dar es Salaam lenye jumla ya pikipiki 2024. Katika idadi hiyo ya pikipiki, Kinondoni ina jumla ya pikipiki 1735, Temeke 1363, Ilala 1334. Mikoa inayofuatia kwa idadi kubwa ya pikipiki ni Morogoro, Arusha, Kilimanjaro. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Januari hadi Desemba 2012 kulitokea jumla ya ajali 5763 ambazo zimegharimu maisha ya Watanzania 930. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kurudia. Katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2013, Januari hadi Disemba 2013 kulitokea jumla ya ajali 5763 ambazo zimegharimu maisha ya Watanzania 930 na kuwajeruhi wengine 5532. Mkoa wa Dar es Salaam uliongoza kwa kuwa na ajali 2479 ambapo wilaya ya Kinondoni ilikuwa na ajali 1007, Temeke 769, Ilala 703. Ajali hizi zimesababisha vifo 164 na majeruhi 2765. Idadi hii ni kubwa sana. Mikoa inayofuatia kwa ajali ni Arusha iliyokuwa na ajali 509 zilizosababisha vifo 65 na majeruhi 420. Mkoa wa Morogoro ulikuwa na ajali 431 zilizosababisha vifo 54 na majeruhi 328. Na Kilimanjaro ilikuwa na ajali 294 zilizosababisha vifo 52 na majeruhi 266. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Januari hadi Mei 2013 takwimu zinaonyesha kuwa kumetokea ajali za pikipiki 2415 nchi nzima. Ajali hizo zimesababisha watu 352 kupoteza maisha yao na wengine 2368 kujeruhiwa. Mkoa wa Dar es Salaam umeongoza kwa matukio ya ajali 2161 zilizosababisha vifo 56 na majeruhi 1211 kwa mchanganuo ufuatao. Wilaya ya Kinondoni ajali 515, vifo 22, majeruhi 549. Temeke ajali 269, vifo 19 na majeruhi 354. Na Ilala ajali 357, vifo 15, majeruhi 307. Takwimu za mikoa mingine inayoongoza kwa ajali ni mkoa wa Morogoro uliokuwa na ajali 186 zilizosababisha vifo 15 na majeruhi 117. Arusha ajali 118, vifo 16 na majeruhi 102. Kilimanjaro ajali 130, vifo 36, majeruhi 120. Mkoa wa Pwani ajali 114 zilizosababisha vifo 23 na majeruhi 167. Mheshimiwa Naibu Spika, matukio ya ajali za pikipiki ni mengi na kwa mujibu wa takwimu nilizozitaja hapo juu, idadi ya vifo na majeruhi ni kubwa kiasi cha kusababisha hospitali nyingi nchini kuanzisha wodi maalum za majeruhi wa pikipiki. Tusipochukua hatua za makusudi, taifa letu litaendelea kuathirika na ajali hizo ambazo zinachukua maisha ya watu wetu na kuongeza idadi ya yatima, walemavu na watu wasiojiweza na kuwafanya wawe tegemezi.